Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Na ingetokea nipo Uingereza basi ningekwambia how are you doing, lakini yote kwa yote tubaki hapa Bongo Tanzania, Afrika Mashariki, kilipo kitovu cha wana Jangwani, Da Young Africans, ambao kwa hivi sasa wapo Afrika Kusini tayari kuwavaa Marumo Gallants kwenye mechi ya marejeano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na huko mambo ni moto. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kuwa kama hujabonyeza neno subscribe, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata habari zetu zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa mtazamaji, ni kwamba kuelekea mechi ya marejeano kati ya Young Africans na Marumo Gallants kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya nusu fainali kuitafuta fainali, tayari kikosi cha miamba hao kimekwisha kutua Afrika Kusini kwenye jiji la Johannesburg na baadaye kuelekea kwenye jiji la Rustenburg ambapo Mei 17 mbungi inakwenda kupigwa, moto unakwenda kuwaka, dakika 90 zinakwenda kuamua mustakabali mzima wa Young African kurudi Tanzania kichwa chini miguu juu, ama kurudi Tanzania kwa furaha ya kufanikiwa kuingia hatua ya fainali kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Kuelekea mechi hiyo, mchambuzi wa soka maarufu kabisa mchambuzi wa soka mwenye viwango vyake Ramadhan Mbwaduke, yeye ameweza kuipa nafasi Young Africans ya kuibuka na ushindi au kufuzu kwenye mechi hiyo kutokana na ubora wa kikosi ambacho wapo nacho hivi sasa Young Africans, kwa sababu ni kikosi ambacho historia inaonyesha kwamba wanashinda mahali popote pale. Imetokea dhidi ya Rivers, imetokea dhidi ya TP Mazembe na timu zingine ambazo wamewahi kucheza nazo kwenye hatua za awali kabla ya kufika huku kwenye mtoano. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans faida ya mabao mawili haitoshi kuwafanya wajisahau au kujigamba kwamba wamekwisha kuvuka moja kwa moja, kwa sababu kwenye mpira it's not over until it's over, kwa maana kwamba haiishi mpaka iwe imekwisha kabisa. Dakika 90 ndio ambazo zina uwezo wa kuamua kipi ni kipi, lakini yote kwa yote ni kwamba Young Africans wanatakiwa kuingia na approach nzuri ya kujilinda kwa kushambulia, kwa sababu kama watafanikiwa kwanza kabisa kupata bao la mapema itawawezesha kuweza kuwatoa Marumo Gallants kwenye mchezo, kwa sababu watakuwa na mlima wa bao tatu. Kwa hiyo ni muhimu sana Young Africans wakatambua kwamba kujilinda kwa kushambulia itawasaidia zaidi kuliko kujilinda ile kwa kuweka mabeki wengi nyuma na kusubiri Marumo Gallants wafike kwenye mstari wao ili wao waweze kuwazuia. Hii maana yake unakuwa unakaribisha mashambulizi mengi zaidi, na always kwenye football unapokaribisha mashambulizi mengi ndo hivyo hivyo unavyokaribisha makosa mengi, na unavyokaribisha makosa mengi ndo hivyo hivyo unavyomtengenezea mpinzani nafasi ya kuweza kuyatumia makosa hayo na kupachika bao. Lakini kama timu inashambulia inajilinda kwa kushambulia, manake inambidi mpinzani naye aweze kurudi nyuma kiasi kwa ajili ya kuzuia asifungwe. Kwa hiyo kunakuwa na heshima ya mchezo hapo katikati. Lakini vile vile Marumo Gallants na wao pia wanaingia kwenye game hii wakiwa na nia ya kuibuka na ushindi, kwa maana ya kwanza kufanya comeback ya kulevel aggregate na baadaye kutafuta bao la ushindi. Ndio maana hata wao wameamua kuwafanya shabiki wao au kuwatangazia mashabiki wao pale Afrika Kusini kwamba kutakuwa hakuna kiingilio kwenye mchezo huo, ni wao tu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwashangilia. Hii manake nini? Hii inawatumia message Young Africans kwamba hawa jamaa wamedhamiria kweli kweli au wameamua kujilipua kuhakikisha kwamba wanavuka kwenye hiyo hatua, na faida yao ni kwamba wao wanaingia wakiwa hawana cha kupoteza. Kwa hiyo kocha anaingia akiwa hana pressure kubwa sana, zaidi na zaidi wanacho cha kupata.
Kwa hiyo ni message kwa Yanga Afrika ambao lazima walitambue hilo na wanapoingia kwenye mchezo waiheshimu sana Marumo Gallants, wasije wakajisahau, na ni muhimu sana kuimarisha safu ya ushambuliaji ili kila nafasi ambayo inakuwa inapatikana iwe inatumika kwenye mechi za kimataifa. Ni mara chache sana kuweza kupata nafasi nyingi, yani kupata clear chances tano alafu usitumie zote hata tatu, basi ujue wewe unaweza ikakuletea shida. Mimi nakumbuka mechi dhidi ya Simba na Wydad Club, ile mechi ya robo finali, wale jamaa walipata clear chance moja tu na wakatumia hiyo hiyo ambayo ndio ilikuwa adhabu kwa Simba mpaka hii leo tunazungumza story nyingine. Kwa hiyo kwa Young Africans wasije wakajisahau hapo kwenye eneo la forward line. Mstari wa mbele pale kina Fiston Mayele, kina Aziz Ki na wengine wengine huko mbele, lazima nafasi inayopatikana iweze kutumika vyema zaidi. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, vipi unaipa nafasi gani Young Africans kwenye mchezo huo? Mbinu gani watumie kwa maoni yako ili waweze kuibuka na ushindi ili mambo yawe sawa na Tanzania ipeperushiwe bendera vyema kwenye ardhi ya Nelson Mandela. Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji, it's your time now kubonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, alafu mambo yatakuwa vyema kabisa, na nikwambia tu kwamba tunathamini.